Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Sabra pamoja na Isiaka Mtoro. Penzi lao bwana linazidi kunoga bwana.
Ya, watu wanakuambia sasa hivi toka amejifungua mahaba, Isiaka amehamishia kwa mke mkubwa.
Wewe tena.
Watu wanakuambia yani asilimia kubwa sasa hivi Sabra anaonekana sana na mume wake kuliko Queen DARLEEN. Kwa maana yake sasa ukiona hivi
Au kwa vile mtoto wa Queen DARLEEN yeye kashakuwa.
kashakuwa wenda au
Au Queen DARLEEN yeye kashakaza, yuko vizuri.
harakati zake za muziki nataka zianze labda
Kwa sasa hivi sasa yuko kwa mwanamke ambaye bado anaumwa nini, unajua zile hajakaa sawa.
bado bado. Lakini ashakaa sasa hivi.
Shaka sawa?
Sasa ashatoka hadi kwenye maana, kwani 40 si imeshapita huyo? Kwenye 40 si imesha kwani Wolper na huyu hapa nani anaweza kama ametangulia kujifungua?
Huyu.
Huyu hapa. Na juzi jana juzi
Wolper alijifungua zamani, sema hatukupewa hata Siku ambayo tunapostiwa mimba watu wanakuambia mtoto yupo long time.
ilikuwa ni siri siri eh? Na mwezi wa 10 kazata 12 mwezi wa 4 ndo kajifungua.
12 mwezi wa 4 tumekuja kuoneshwa mimba mwezi wa 5.
Mwezi wa 4. Mwezi wa 5. Lakini sasa kwani hapa ilikuwa ni lini? Mshasahau siku ya kujifungua. Lakini inaweza kama mtoto hadi 40 zimeshapita.
Kwa sasa hivi mapenzi ni moto.
Ameshakaza. Kwa sivyo unakwambia Isiaka mapenzi kwa mke wake mkubwa amerudi.
Alafu sina kuna wengine tena wetu alisema kwamba jamani, hii ni exclusive interview. Eti kwamba nanili kwamba Queen DARLEEN Isiaka alimpunguzia mapenzi, yani Isiaka alipunguza mapenzi kwa Queen DARLEEN baada ya kufahamika kwamba si dada halali wa Diamond bwana.
Yep. Okay. Watu.
Exclusive interview.
Watu wa Mbeya. Mi naamini yeye Isiaka, kwani Queen DARLEEN naye alikuwa ajui kama alikuwa, mi naamini Queen DARLEEN alikuwa anajua ukweli ukweli kuhusu kwamba yeye sio dada wa Diamond.
Ndio.
Alikuwa anafahamu ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake alikuwa ameshamwambia mume wake.
Namna.
Anaweza alikuwa anakaa kimya, anamficha. Hatari sana. Lakini sasa nakwambia mahaba kwa Sabra yamerudi kwa kasi ya 4G. Na hii ni kwa, nahisi ni kwa sababu ya mtoto.
Ya, unajua Isiaka alikuwa anampenda sana Sabra.
Alikuwa anampenda mke wake, unajua kwa sababu yani
Anampenda kinoma, hata kwenye ile interview alikuwa anasema nampenda, yani hakuna mtu ambaye anaweza kaniachanisha mimi na Sabra.
Sabra.
Hayupo.
Unaona yani unakuja unaona kabisa kwamba hawa watu yani ila tu alibidi tu aoe kwa sababu ya kupata mtoto, kwamba umri unazidi kwenda na siku naelekea mimi mshangaa 40 50 hapa, kwa inabidi sasa nifanye juu chini niweze kupata nipate mtoto, ndo akaoa.
Walikuwa wanapendana lakini mtoto.
Lakini
Na mtoto anakuja kuzaliwa unakuita babu.
nakuta babu. Kwa maana yake sasa shangaa sasa hivi mahaba anarudi huku mpaka dada yetu Queen DARLEEN akachukia akasema mimi acha niachike sasa.
Ya.
Maana sema unipendi. Na nani alisema kwamba mke mkubwa ndo ana siku nyingi za siku 4, huyu hapa 3, si ndio hivyo?
Queen DARLEEN mwenyewe.
Ana siku 3 yeye, afu
Queen DARLEEN na siku tatu alisema mwenyewe kwamba mke na watu wasivyojua mke mkubwa ndo ana siku nyingi za zamu, ana zamu nyingi kuliko
nyingi kuliko mimi. Kuliko mimi kwenye wiki. Yeye ana 4, huyu hapa ana 3. Kwa maana yake huenda siku zikapungua zikabaki hata 2, hata 1 au hakuna wiki nzima.
Moja.
Kwa wiki nzima anakuwa anapita hivi. Takuja wiki ijayo.
Bwana. Bwana hapa Sabra akaweza kuposti picha akiwa na mume wake alafu na kusema halali wangu mimi peke yangu.
Maneno ya Queen DARLEEN.
Yamesharudi kwake.
Yalikuwa maneno ya Queen DARLEEN hayo, wa kwangu peke yangu, mme wangu Isiaka Mtoro, wa kwangu peke yangu. Leo hii imekuwa halali yangu mimi peke yangu Isiaka.
Kumbe mapenzi hayo bwana, ukiwa wanawake wawili hadi raha.
La sana, la sana unapiganiwa, yani huku huyu analia huku nini, la sana. Lakini nakuomba usioe kwa sababu ndo mwanzo wa kulogwa, ndo mwanzo wa yani mambo kila mtu atafikia hatua.
Wewe kwa nini wewe wachawi?
Au kwani mwanamke yani yeye akiamua kwenda kwa mganga sio kama ni mchawi. Ana dawa zipo. Wanakuambia mimea tunayo sisi wenyewe binadamu. Kwa hiyo ni kazi yake ni kuelekeza. Si mbona kazi ndogo sana. Huyo kumkausha. Kachukue mchanga pale chini unapoingia tu kwenye mlango, zoa mchanga weka kwenye chai, atakufa. Watu mbona mapema sana.
Umekia sawa kwamba baada ya Sabra kuandika halali wangu mimi peke yangu Isiaka, huyu hapa akaja akamwambia tena peke yako hata siku akifa maiti utaletewa wewe.
Wewe ndo mke mkubwa.
Ndio ageko hivyo.
Nasikiaga hivyo sheria kwamba mke mkubwa ndo hata ikitokea mwanaume ametangulia za haki, yeye ndo anapelekewa, afu mengine utaratibu unafanyika sasa pale.
Tena huyu amesema tena peke yako hata siku akifa maiti utaletewa wewe. Sabra Mami is a brand.
Mambo ni moto.
Umgia sawa kwamba upande wa pili hawaposti tena toka uzae bwana. Eti Isiaka wa kwangu peke yangu.
Mbwembwe zote zimeisha. Hongera sana dada Sabra kwa kujua kumkomesha.
Kama umenyosha mtu. Ah, jamani.
Kama upande wa pili hawaposti tena toka azai.
Asiwe waposti mume wangu.
Yule Juma Karim kila
Walikuwa wanamwambia hivi, Juma Karimu, hizo kwamba mbona siku hizi Juma Karimu hatuzioni? Imekwaje kwaje tena mara mume wangu peke yangu jamani. Unaona ni kawaida tu, ni swala la muda.
Sawa.
Kila mtu kwa wakati wake.
Yeah.
Kwa kipindi kile alikuwa na enjoy yeye na sasa hivi ni muda wa kuenjoy Sabra.
Yeah.
Kwa Sabra sasa hivi na yeye hata akianza kupiga matashtiti na naonekana Sabra pia amezuiliwa na mume wake kuchamba.
Yeah.
Angekuwa anaandika vijembe, vijembe vilikuwa ni vingi sana.
Acha.
Lakini hata hii kijembe, hata hii issue ya mara ya mashalavu ya kusema kwamba alienda kumloga Queen alienda kuchinja paka amloge Zuchu, angecheka sana, lakini inaona amejiheshimu, heshimu.
Angecheka sana.
Na maana unapomdharau Queen DARLEEN unadharau mimi. Kwa hiyo inabidi umheshimu kama mke mwenzio, mheshimu kama mdogo wako, na sitaki ugomvi wote.
Na ndiye alisema kwamba Isaka alisema kwamba mimi nilishawambia mtu akitaka kugombana agombane na mimi.
Na sio nyie.
Yule kama Sabra anamchukia Queen DARLEEN anatakiwa nichukie mimi kwa sababu mimi ndo nilimleta Queen DARLEEN.
Queen DARLEEN.
Kama Queen DARLEEN anamchukia Sabra anatakiwa nichukie mimi kwa sababu mimi ndo nilimuoa Queen nani Sabra.
Okay.
Huyu hapa akamwongea anasema kwamba Mungu hampi, kwamba Mungu humpa anayestahili, ila kuna wakati sisi tunakuwa hatupo tayari kupokea hizo baraka, bali tunapokea kwa namna nyingine kabisa, kwa kuwaumiza wenzetu. Hapo ndipo tunapokea, hapo ndo tunapokea waja, kwamba hapo ndipo tumepokea, hapo ndipo tunapokea, alafu waja tena. Jamani, mbona vitu haviendani?
Tunakosea.
Au hapa ndo tunakosea, tulikuwa na maisha hata hivyo eti kwamba hapo ndipo tunakosea waja.
Yeah.
Umepewa ukiwa unajua huko na mwenzako, ila utamba kama hupo peke yako. Wai usilipwe ulichokipanda. Anasema kwamba wengi hawajui kuna muda Mungu anatupa kwa kupima imani zetu, ingawa anajua kwamba ingawa anatujua sana tu, ila anatupa ili tuwe fundisho kwetu na kwa wenzetu. Ni Mungu kwamba ni Mungu kwamba ni ngumu kulitambua fumbo la Mwenyezi Mungu mpaka uwe na upako na hofu ndani yako.
Okay. Kwamba umepewa mwanaume, angalau unajua kwamba huyu mwanaume ni wa kwetu wawili. Lakini wewe unaweza kujidai kama peke yako, kama ni wa kwangu peke yangu. Kwa lakini
Au unapewa zawadi baraka kwa Mwenyezi Mungu ya mtoto, badala kwamba huyu mtoto ni wa kwetu wote, mimi na mke mwenzangu, kwa sababu huyu tuko sisi na mwanaume mmoja.
Okay. Mwenzangu mwanaume mmoja.
Lakini wewe unaanza kujitapa kwamba
Kama vile mwenzako.
unamnyanyapaa.
Wenye mimba za Rubiling sitini nini?
Kwa hiyo unapigwa fimbo.
Okay.
Mwesa kwamba Mungu ni mwema, kajua kukutetea pia na kunyamazisha watu huko. Kwa sababu kwamba kweli mama pamoja na mtoto wenu, tuoneshe picha ya mtoto tumposti, Nyange family watulie.
Wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.